Nitambue ongezeko la mshahara kwa watumishi wa umma ambao wamekaa kwa miaka 5 na naona dadangu pale anapiga makofi. Nitambue kwa roho safi ongezeko hilo la mshahara, lakini ili ongezeko sio hisani, ni haki ya watumishi wa taifa hili. Lakini tunatambua roho, nia ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwaongezea mishahara watumishi ambao walikaa zaidi ya miaka 5. Natambua hilo kwa sababu nililipigia sana kelele. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesoma kitabu cha Mheshimiwa Waziri cha bajeti. Sijaona ile ahadi yake ya kutenga tena trilioni 2 kwa ajili ya kulipia deni kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Na wakati Mheshimiwa Naibu Waziri anajibu swali la Mheshimiwa Halima Mdee, kwenye majibu yake ya msingi alisema kiasi hicho kitakuwepo kwenye bajeti hii. Mbali ya kwamba inalipwa kupitia hati fungani ya muda mrefu, lakini hii mifuko inahitaji pesa zao zilipwe. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nasema hapa kwa sababu hamlipi madeni kwa wakati, ndio maana mmeleta sheria ya kikokotoo cha kuwaminya watumishi wa umma. Sio sawa. Tuliambiwa hapa tusubiri, mnakutana na wadau. Mmekutana na wadau, yes. Mmeleta asilimia 33 alafu mnajisifia. Wakati cha mwanzo kile kabla ya 25 nyinyi wenyewe ndio mliyekibadilisha. Sio sawa. Hivi kwa nini mnataka muwape asilimia 33 alafu mbaki na hela yao nyingi watumishi ambao wanapata mishahara midogo, watumishi ambao kama hakuna rais mwenye huruma wanaweza kukaa miaka 5 bila kuongezewa mishahara, mtumishi ambaye hajajenga, mtumishi ambaye hajaanzisha biashara, alafu unamlipa asilimia 33, useme nyingine utamlipa taratibu, na huko kwenye kumlipa umempunguzia miaka ya kumlipa baada ya kustaafu. Sio sawa, sio sawa. Hivi kwa mfano, waheshimiwa wabunge, mtumishi wa daraja la TGTSF1 anayepata mshahara wa 1,235,000 kwa kikokotoo cha asilimia 33, kiinua mgongo chake kitakuwa milioni 47. Tujiulize, nyumba ya kawaida hapa ya mtumishi wa mshahara mdogo anajenga saa ngapi? Anaanzisha biashara saa ngapi? Lakini kwa kikokotoo cha moja ya 540 ambacho nacho sio rafiki kile kilichokuwepo mwanzo, kwa mshahara huu at least angestaafu kwa kuchukua asilimia 50, angelipwa milioni 95 na angebaki na 500,000 ya kama pension. Lakini vile vile angeweza kulipwa kwa miaka 15. Mmepunguza. Yaani mnamtengenezea mazingira magumu na bado mnamkadiria afya haraka, kwa sababu mnajua mazingira mliyoyatengeneza sio rafiki kwa wafanyakazi. Sio sawa. Nao wafanyakazi ndio wanatekeleza hii mipango jamani. Mimi najua Mheshimiwa Waziri.
Taarifa, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nilikuwa nataka tu kumpa taarifa dada yangu Esther Bulaya ambaye anachangia kwamba huo umri ambao umewekwa kwenye kikokotoo miaka 12.5, mtumishi ambaye Mungu atamjalia neema akaishi hata miaka 30 baada ya kustaafu ataendelea kupata mafao. Nilikuwa nataka tu kumpa hiyo taarifa.
Mheshimiwa Bulaya, taarifa hiyo.
Mimi siipokei. Kwa nini mliweka sasa umri wa miaka 12 baada na mkatoa ule wa 15?
Sasa
Mnafanya hivi kwa sababu mnajua mifuko ya hifadhi ya jamii mmeikopa sana, hamna hela ya kuwalipa huu muda. Alafu mbaya zaidi, Mheshimiwa Naibu Spika, hata formula ya kukokotoa iye, wadau wanawaambia mtumie mshahara wao wa mwisho. Nyie mnasema mnatumia mshahara bora ndani wa miaka 3 kwenye kipindi cha miaka 10. Watumishi hao ambao wanaweza kukaa miaka 5 hawajaongezewa mshahara. Sio sawa. Sio sawa Mheshimiwa Naibu Spika. Na hawa watumishi Wanashindwa kusema kwa sababu mliwabana wawakilishi wao kwenye vikao. Ndio maana leo vyama vya wafanyakazi havina guts ya kutoka, vimekaa kimya. Na mimi nawaambia acheni kuwasaliti watumishi wa taifa hili, ndio wanaoenda kutekeleza hii mipango. Najua hii kanuni sio msaafu. Nendeni mkakae nao mwabadilishie. Alafu hao ni watu wazima, wewe unampangiaje eti nakupa asilimia 33? Unampangia nini? Mpe asilimia 50 50, baki nayo ili aweze, kama hajajenga aweze kujenga, kama hajaanzisha biashara aweze kuanzisha biashara, aweze kusomesha watoto wake. Lakini mnampa asilimia 33, 67 mnabaki nayo. Tunajua hamwezi kuwalipa wastaafu wengi kwa sababu mifuko iko hohehahe. Mtaweza kufanya hivi mkiweza kulipa madeni ya mifuko ya hifadhi ya jamii, ikawa na uwezo wa kulipa wastaafu vizuri.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu nimpe taarifa Mheshimiwa Esther Bulaya kwamba katika mchakato wa kufikia maamuzi ya kikokotoo, sio kweli, nadhani tuliweke sawa kwamba eti serikali ilivibana vyama vya wafanyakazi wasizungumze jambo lolote. Nadhani tunakumbuka wote hata wakati wa Mei Mosi risala ya vyama vya wafanyakazi iliiomba serikali kufanya nini kuhusu swala hili la kikokotoo, na waliweka wazi kabisa mchakato mzima, na walikubaliana na serikali kwamba ilikuwa ni mchakato shirikishi na wala haikuwa mchakato wa serikali, vyama vya wafanyakazi vilikuwa peke yake. Kwa hiyo naomba aende kwenye risala ya Mei Mosi ya vyama vya wafanyakazi, hapo ndipo atakapoona kama walibanwa ama walishirikishwa kwenye jambo hili.
Mheshimiwa Bulaya.
Mheshimiwa Naibu Spika, nadhani unajua hili swala mimi nalijua vizuri. Mimi sina haja ya kwenda kwenye risala. Naongea kitu fact ambacho wafanyakazi wameniletea mezani. Na hili jambo very serious. Leo naongea nikiwa mpole kabisa. Najua tunagusa hatma ya watu wanaoenda kutekeleza hii mipango. Please, naomba swala hili la kikokotoo, swala la haki ya watumishi wa umma tusiifanyie mchezo. Tuwape asilimia 50. Na waziri, mnajua ingekuwa haki bin haki hapa hata hichi kikokotoo kingekuwa 1 ya 480 wala sio 1 ya 540. Nayafanya haya kwa sababu nalipenda taifa langu. Napenda wafanyakazi wa taifa hili wafanye kazi wakiwa na morali. Sio sawa. Alafu mnakuja mnajisifia tumeweka asilimia 33, wenyewe ndio mlitoa asilimia 50, mkaleta 25, ikazua mjadala. Mungu amrehemu rais wa awamu ya 5 akakistopisha. Leo mnaleta asilimia 33. Kweli? Alafu mnataka tunyamaze sisi ambao ndio watu ambao mipango tunayoipitisha hapa wanaitekeleza. Mheshimiwa Waziri, naomba hili uliangalie, lakini lipeni na madeni. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia. Nchi yetu Mungu ametujalia vitu vingi sana. Lakini kitu pekee tunachokwama, mipango ya muda mrefu bila utekelezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, leo Rais Samia kwa huruma yake ametoa ruzuku kwenye mafuta. Leo wala asingeweza kutoa hiyo ruzuku kama tungeweza kuliwezesha shirika letu la TPDC likawa na uwezo likasupply nishati mbadala ya gesi, likaunganisha mfumo wa gesi kwenye magari, likaunganisha mfumo wa gesi kwenye viwanda. Leo tunalazimika rais atoe bilioni 100 kila mwezi kuweka kwenye ruzuku ya mafuta, kwa sababu Mungu alitupa gesi tukashindwa kutekeleza mipango ya TPDC tangu 2009 kuhakikisha kwenye viwanda, kuhakikisha kwenye magari, kuhakikisha kwenye maeneo mbalimbali tunakuwa na nishati mbadala. Mheshimiwa Naibu Spika, kuinvest kwenye kisima kimoja cha gesi wanatakiwa wawe na bilioni 100. Leo tungeweza kutenga zile bilioni mia mia ambayo Mheshimiwa Rais atagharimu kutoa karibia bilioni 700, zingejenga visima 7 vya gesi. Lakini mbali na hapo, hili shirika ni wenyewe mna madeni.
Mnadaiwa bilioni 412 TPDC. Tunazungumzia visima vinne. Na Mheshimiwa Spika, ukienda kwenye Naibu Spika, ukienda kwenye ripoti mbalimbali, maeneo yanayotumia mafuta ya petroli kwa wingi, viwanda pamoja na kilimo ni asilimia 49. Usafirishaji ni asilimia 42. Yaani leo tungeliwezesha TPDC ingekava maeneo yote. Tusingekuwa tunazungumzia vita ya Ukraine na Russia, kwa sababu tungeweza kuinvesti kwenye TPDC, shirika letu la serikali lenye jukumu la kuhudumia nishati ya gesi, lakini na kufanya utafiti wa mafuta. Leo mikakati ya TPDC, Mheshimiwa Spika, walikuwa wamejiwekea at least wao wameshaunganisha magari 10,000. Lakini kwa sababu hatuwapi pesa tangu 2009 wamefanikiwa magari 1,000. Wewe kwenye hotuba yako si uko na mpango wa magari 100? Tungeliwezesha hawa wangefanya yote. Kwa hiyo tujifunze kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, ili crisis yoyote duniani ikitokea tuwe tuna uwezo wa kumanage kama taifa. Na ndio kwa mfano Mheshimiwa Spika, haya tunayasema na kwenye mafuta ya kula hivyo hivyo. Mimi nimpongeze Mheshimiwa Bashe kwa kazi nzuri ya anayoifanya, na mimi pia vile vile nakusisitizia kwenye hii swala ya ruzuku na ya mbolea, fanya hivyo hivyo. Crisis hii iliyotokea, mbolea duniani kote imepanga, wewe ndio umepewa hii dhamana. Ukicheza na miruzi ya watu tutakuja kukubana hapa mwakani. Timiza wajibu wako. Mheshimiwa Naibu Spika, leo asilimia 61 ya ngano ambayo mahitaji ya asilimia 61 tunaagiza kutoka nje. Natambua kwamba tumeiwekea pesa nyingi Wizara ya Kilimo, lakini leo tusingekuwa tunatumia pesa nyingi ya kuagiza ngano takribani bilioni 673. Tusingeweza kutumia hizo pesa. Mafuta tunaagiza kutoka nje, tunatumia bilioni
Asante, muda.